Tukutane sehemu fulani, kama katoka dakika 2 karudi tena kijiwe chake pale.
Eh.
Zania wengine sio madalali wala madalala, wapo hapo tunakwambia.
Wapo hapo tu. Eh.
Ndio nakwambia hivi, ndio huwezi kwenda haraka haraka ukasema kwamba huyu yule pale yupo yupo tu. Huwezi kujua shughuli zake.
Wapo ambao kiukweli kazi zao zinawafanya weko kule, kwa sababu wana riziki zao na wateja wao wanawapata vijiweni.
Kabisa.
Wapo.
Haswa
Na wapo ambao wamekaa tu kijiweni, kazi kushika gazeti na kula kashata na karanga asubuhi mpaka jioni, hana lolote, na akirudi nyumbani anakula, arudi tena kijiweni.
asubuhi mpaka jioni. Eh. Yuko hapo hapo kijiweni, hafanyi shughuli zingine.
Utasikia ehe, kinachozungumzwa sasa pale Simba, Yanga,
Anavizia mida kula si saa 7. Anaenda mama. Yanga, kashfa, amepita mtoto wa watu kavaa kinguo chake,
sijui nini,
Lakini
hilo
wewe
wakati mwingine naomba pia tukwambie umdhania ndiye si
KMC, polisi.
kumbe sie.
Ah, bwana we,
wakati mwingine. Na nakwambia hivyo kwa sababu gani? Wengine wana kazi maalum kabisa na wanajisikia kukaa huko vijiweni, na kukaa huko vijiweni ndio wanapopata hizo taarifa.
eti kazi maalum jamani, huyu
Ndio nawaambia.
mdomo koma. Ubuyu mwingine.
Wewe unaweza ukasema oh, yule bwana yupo yupo tu, haeleweki, kila siku yuko hapa Simba Yanga Simba Yanga, anachokitafuta wewe unakijua.
Wengine Zania tunawafahamu,
Kwamba
Eh.
handede handede, mapeche ya lulu.
Hoe hahe.
kwa taarifa yako hata huyo ambaye wewe unamfahamu huwezi kujua kwenye hicho kijua anafanya nini.
Alafu mbona anawatetea huyu? Aya, ngoja sasa tulizane. Kwa hiyo wote wanaokaa pale vijiweni wana kazi maalum?
We. Wana kazi.
Kuna watu wana kazi maalum.
Wote wana kazi?
Wote.
Wengine wana kazi zao hapo kwenye vibanda vyao.
Wengine
Ndio nakwambia wote wana
Kuna wauza kahawa, kuna
wengine
shughuli zao, wana shughuli zao.
washona viatu, kuna wapiga debe, kuna sui nani
wengine
Shombo asikusumbue.
kaenda pale kakaa kwa muda kaondoka.
wengine
Umesikia?
Shombo mbabaifu.
Sasa kwa yule ambaye anakaa pale na hana shughuli yoyote,
ehe.
Basi anataka kusema baba wengine wezi.
basi ndio hao wezi wenyewe, wezi wa mtaa huo.
Kumbe je?
Ndo anachotaka kusema yeye.
Lakini asilimia kubwa pale wanakuwa na shughuli zao.
Kumbe mna Zani, wait, mimi sijakataa.
Eh.
Nakubaliana na nyie kabisa, kuna watu wana shughuli zao pale, lakini kuna wengine jamani, mimi kuna kijua nakifahamu na mtu kabisa.
Ehe.
Kwani mlioko vijiweni sasa hivi, si mtuambie ukweli kwamba hapo kijiweni uliye naye ana shughuli au hana?
Mnasemaje?
Mbona nagombanisha na watu swaiba wangu?
Lazima tuseme, walioko vijiweni watuambie.
Eh.
Kupita 0710666984.
6 9 8 4.
Si mtuambie.
Zania akasema waliopo vijiweni na Chinga wana kazi maalum.
Wana kazi zao.
Ehe, mimi nasema kuna wengine wanakaa tu pale hawana kazi yoyote.
Wengine wako tu pale wanazugazuga.
Mdau unasemaje wewe?
Naungana na Shombo.
Ni kweli kwamba kila aliyoko kijiweni hana kazi?
Eh.
Vijie vya kahawa vile hawana kazi,
Ni kweli hana kazi ya kufanya? Mi ukweli ni kwamba najua kuna watu wana shughuli zao, amepita pale, amepata kahawa, kuna mawili matatu anataka kusikia kwa wazee wenzake, kwa majirani zake, kwa marafiki zake, hivyo.
kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho ni kizuri,
Hata wazibua vyoo wengine wako pale.
Wana kazi zao.
kitu ambacho ni kizuri.
Eh.
Mimi bado msimamo wangu ni mmoja na sitaki mtu anibadilishe. Kuna watu wanakaa kijiweni hawana kazi.
Hawana kazi.
Sawa.
Masaa 24 Simba, Yanga, Azam, KMC,
Vijiweni mnasemaje? Tuambieni.
Eh.
Nasema hivi, sawa,
Polisi, sio kitu gani? JKT. Wewe Yanga inakulisha wewe.
Alafu wewe huyo unayemuona hana kazi.
wapo wewe ana shughuli zake zinafanyika, zinaendelea.
Huyo unayemuona hana kazi, kila siku unamuona ni yale yale.
Kanizidi kwa kipi? Kwamba
Aha, siku unakuja kusikia mambo yake. Unasema.
Unapatwa na kihoro.
sawa Zania,
Wewe huyo.
Muhaho.
mimi bado kuna afu Chinga wewe simama familia kabisa.
Yaani sawa Shombo, wako wewe, wapo unaona wewe pale hawana kazi, lakini shughuli zao zinaendelea huko.
Zinaendelea na wanalea familia pale pale kijiweni.
Umeona? Kuna mwingine na mradi wake kufuta tofali, wapo huko wanafanya kazi, yeye amekaa pale.
Chinga, mbona hamtaki kunielewa jamani, waungwana
Sawa.
Sasa unataka tukubali kitu gani?
Waswahili wa Someone nifokea.
Ndio useme tukubali kitu gani tuambie.
Wadau watazungumza. Kwanza na swali kwako, ubuyu unakuhusu wewe. Wewe ndio kungu wa taifa, ubuyu unakuhusu wewe.
Nyimbo na kina Umaya.
Naomba maliza na wengine tuendelee.
Na wakati naanza nilikuambia, hebu naomba uniache kwanza, mshanivuruga hapa.
Eh. Eh.
Kwanza kesho siku yenu, sitaki hata kuja humu ndani.
Wewe ukija tu kwa mwenzetu.
Eh.
Yaani ukikanyaga tu hapa
Walele.
Mwenzetu.
mwenzetu.
Bibi
Eh?
Jamani.
umejuaje? Na kitenge alitaka.
Ndio namwambia hivi. Ameshona shati.
Alitaka kitenge.
Asalale msiniambie.
Jamani, si mngempa akashona shati?
Baada ya kujifungua alitegemea mume wake angekaa naye, lakini hii ni ubuyu mwingine nasema hapa.
Matarajio.
Baadhi ya wanajamii waishio mkoani Iringa wamekuwa wakitumia njia ijulikanayo kama kuhama kama njia ya uzazi wa mpango.
Asante. Tawile.
Ehe, mwanamke au mwanaume kuhama nyumba yake kwa muda wa miezi kadhaa au miaka kadhaa ili kutoweza kushiriki tendo la ndoa, wakiwa na imani kuwa njia hii itawasaidia kupangilia ni namna gani wataweza kupata watoto kila baada ya muda au kipindi fulani.
Ehe.
Kwa hiyo nani anahama? Mwanamke, mwanaume?
Mwanaume
Mwanaume
Mwanaume anahama.
Yeyote yule mwanaume anahama au hata mwanamke anachukua likizo, hata wakati mwingine baada ya kujifungua anatengana
Mhm. Mhm.
anachimba.
kabisa miezi 6.
Kwa anaogopa akikaa pale anaweza akambebesha nyingineyo.
Sasa wakati mwingine sasa kuungwa hapo, ndio maana nikasema hii ubu utamuhusu yeye, atuambie mke wako katoka kujifungua.
Mhm. Mm.
Kuna baadhi ya wanaume zania hawana ujasiri wa kulala na wake zao, kichanga kiko katikati mama, yeye yuko kushoto mama, wewe upo kulia mama.
Mama, yani kila kitu mama.
Tena mtupe uzoefu, unasikia?
nakwambia,
Shobo niache, sitaki mimi.
niongea au bado?
Ongea bibi.
Nimemaliza.
Hii nadhani itakwenda mpaka nani mtandaoni leo.
Wapi? Jamani, mzumuni chinga.
Ngoja niwaambie.
Mpunguzie nanilio, tumsikie vizuri. Tupunguze kwa hapo na
Hapo.
Mke akijifungua au labda mpo kwenye mahusiano lakini hatimaye mmejaliwa kupata mtoto
yeye.
Mhm.
na mnaishi pamoja. Wanaume kinachowakera kikubwa unakijua?
Mimi sijui, sijawahi kuwa na mtoto.
Kwa sababu unahesabu 1 mpaka 40.
Maziwa.
Pale mke anakuwa hana ukaribu sana na mume kwa kipindi kile.
Na mumewe tena.
Kwanza kwa sisi dini ya Kiislamu inaonekana wewe bado ni mchafu.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Uruhusiwi ile kwa pamoja kabisa karibu sana na mke wako. Lakini mtoto kulea wawili ni sahihi kwa kipindi kile kigumu, hasa mpaka 40 kwanza.
Mm.
Ugumu upi tena?
Kigumu sana. Mtoto huwa anasumbua. Kwa hiyo kusaidiana ni vizuri zaidi.
Mm.
Lakini baadhi ya wanaume ni kama walivyosema huko Iringa nadhani wanahama nyumba kwa sababu kwanza huduma ya mke na mume ile inakuwa haipo kwa kipindi kile mpaka 40 inakuwa haipo.
Iringa. Haipo, inasitishwa.
Sasa wengi kuvumilia hawawezi
Hawawezi.
Hawawezi.
Na sio kwamba hawawezi, wanajiendekeza.
kujiendekeza.
Wakujiendekeza.
Mm.
Naona hawawezi, anahesabu mpaka 40.
Nipo tu hapa nakaa naye.
Hapana, siwezi. Lakini mwenye akili yake atatumia akili.
Mm. Ndio.
Sawa. Kikubwa kwamba yuko nyumbani pamoja na familia yake. Na kipindi hasa kigumu ambacho kinaleta mgogoro kuanzia kujifungua mpaka miezi 3. Hichi kipindi kinakuwa kigumu sana kwa wanandoa au wale ambao wanaishi pamoja katika mahusiano lakini mke amejifungua.
Penzi linalegalega.
Kipindi kigumu sana hiki.
Mm.
Ila kwa baadhi ya wanaume wengine ni kipindi kizuri, the golden one.
Baadhi ambao
Ehe.
Baadhi yao na wake zao.
wana upendo sana, unaona, akilia kamshika yeye, atazunguka na yeye usiku,
Yaani penzi alichuji, alipoi aliboi. Ehe.
Usiku kucha.
pumzika mwenza wangu, pumzika mke wangu. Lakini kuna mwingine, bembeleza mtoto wako, bembeleza mtoto wako, anapiga kelele mimi.
Subutu.
Mm.
Begi lako hilo.
Unaona, saa zingine atahama chumba
Mbona mtupe uzoefu wenu jamani?
kwa kukimbia kelele za mtoto. Na mtoto mchanga huwa anasumbua.
Anapiga kelele king'ola.
Unaona, mtoto mchanga anasumbua, analia sana, lakini mume anahama chumba.
Mbona nakatwa jicho?
Hata kama chumba cha pili hakuna, atakwenda sebuleni.
Mimi siami. Mimi siami. Wewe kaa kushoto, kulia, kichanga
Nisikilize, nakwambia
Baadhi wanafanya
katikati.
baadhi ndio wapo hivyo.
hivyo. Mm.
Na sasa hao.
Anakwambia bembeleza mtoto wako, utafikiri mtoto wangu mimi nilimtafuta mimi peke yangu, wakati mtoto wangu
Mbona mtoto raha?
Ehe.
wewe ndio aliyosababisha mpaka akapatikana huyu mtoto.
Mm.
Tukampata.
Leo bembeleza mtoto wako, anapiga makelele.
Mm.
Wapo hao.
Na kuna baadhi wanachelewa sana kurudi nyumbani.
Akuta amelala mtoto.
Mm.
Hataki kelele.
Hataki karaha, hataki kelele.
Hataki karaha ya mtoto. Kwa hiyo bora achelewe nje.
Tena anafanya makusudi. Anafanya makusudi.
Mm.
Saa 7,
Amkute mtoto amelala, ndio furaha yake.
Mm.
saa 6 ndo anaingia.
Saa 8.
Mm.
Mwenzake amehangaika, amebembeleza, lakini subiri akikua.
Kila kitu amekifanya.
Mm.
Mtoto wangu huyu, mtoto wangu huyu.
Fulani changu dume langu hilo.
Mm. Mm.
Tena ondoka huko ndani, uje na mtoto wewe.
Mm.
Niachie mtoto wangu.
Mm.
Wakati nalea nile peke yangu.
Hao hao.
Hawa.
Lakini wewe ndio umehangaika kuanzia umejifungua mpaka kufikia hapo alipo yeye. Alikuwa hana, alikuwa mkali kwanza.
Kuna mwingine akisikia mtoto analia anaanza ugomvi kabisa. Kwani unashindwa kumbembeleza huyo mtoto inakuwaje?
Tena atachukua viatu vilipo, ataanza kuvaa
Mm.
Anavaa mama
viatu, huyo
Mm. Mm.
mbele.
anaondoka.
Mm.
Hataki ile kelele ya mtoto.
Asalale,
Eh.
Wewe ulikuwaje kwa mzazi wako alivyokulea?
asalale.
Hapo.
Si ulikuwa kama huyu
Ubabaifu.
Mm.
mpaka hapo ulipofikia? Afikirii hilo. Yeye karaha anaiona hapa ndani.
Mm.
Anataka kulala. Usisumbue mimi na mawazo yangu, nataka kulala.
Kazini wanichoshe, nikirudi nyumbani kelele.
Lakini unaweza ukashangaa kuna baadhi ya wanaume tena anawahi nyumbani mapema kwamba nataka nikacheze na
Haswa.
Sawa sawa.
mtoto wangu, nataka nikamsaidie mke wangu, naye pia ni binadamu anachoka.
Sawa sawa. Tena asije kanisahau sio aka ngoja niwahi mapema.
Tupo jamani.
Ngoja nika
Na bwana, acha nikamsaidie mke wangu bwana. Mtoto kulea inabidi tupambane wote.
Hao ni baadhi ya wale wenye
tusaidizane.
Baadhi ya wanaume.
akili, wenye mapenzi ya dhati, wenye upendo ndio wanafanya hivyo. Wanasaidiana. Saa zingine mke anapika, yeye ndo kashikilia mtoto, anabembeleza.
Kabisa.
Na anafika anamwambia kabisa kipi ambacho nikusaidie.
Lakini
Kipi ambacho
Lakini
na kama kuna kazi ambayo anaiweza kuifanya yeye, ambaye basi mimi nafanya hii hapa.
nikusaidie, kipi ambacho anafanya.
Chinga, niliwahi kuona kuna wanaume wanapikia wake zao uzazi. Si ndio wanaita si uzazi kitu gani?
Wapo.
Chakula cha uzazi kile.
Wapo.
Ya ile ule muda wake wote ambaye atakia ale sijui ni vyakula vile, yani kula uzazi tuseme.
Paka kufua.
Mwanaume ndo anafanya.
Ndio.
Watu wana mahaba.
Wakati wengine sasa hapo ndo naweza kuelewa kwa sababu gani watu wengine wanapeleka wake zao kwa mama mkwe.
Aha, ndio hiyo nilokuambia kwamba hawezi ule uvumilivu wa kipindi kile cha mpaka 40 mpaka kufikia miezi miwili kwa sababu hakutani na yule mama.
Kajiangalizie. Na kuvumilia. Anaanza vitimbwi.
Unaona? Kwa hiyo naona bora huyu hata mtoto wa kwanza sawa, mtoto wa kwanza atakwenda kwao, na wa pili na watatu, uzoefu kashakufuata uzoefu, kaa naye
Hapana. Hapana. Hata wako wanachoka.
Sasa ndio maana mnapeleka kwa wakwe zenu jamani.
hapo hapo mwenyewe. Na ndio maana sasa hivi watu wakijifungua mtoto wa pili wa tatu hataki kwenda kwao, hapo hapo.
Aka, kaa hapo hapo. Tubanane hapo hapo.
Na kwa baadhi ya wanawake sasa hivi hawataki hata house girl wakati yeye yuko uzazi. Anasema mimi na mume wangu tunatosha kumlea mtoto.
Sawa sawa.
Kabisa.
Kwa hiyo ndo hivyo, yani iko hivyo shombo la taifa.
Baadhi ya wanaume ndio maana anaenda kwenu, ajifungulie kwenu. Yeye apate nafasi tena anamhamishia kabisa
Ajivinjari.
Muda umefika tu, oh, fungasha mama fungasha.
pale pale.
Baadhi ya wanaume hata
Tena Zania anamhamishia pale pale ndani. Huyo mchepuko wake anauhamishia pale pale.
unakuta umo umo ndani.
Mwenzako yuko kwenye uzazi. Uzazi ni hatari.
Ona pondara.
Uzazi kifo. Naona, lakini yote hawayajui sana.
Inaumiza.
Ndio maana mimi kila siku nasema wanaume wabaya. Kila siku naongea wanaume wauaji.
Chinga, badilisha kauli.
Kauli kitu gani shombo uzazi kifo?
Tunasema ukweli kwamba shombo,
Badilisha kauli bwana.
Uzazi kifo.
kuna baadhi ya wanaume wanakuwa wameshawaandalia wake zao, wanawaambia kabisa bwana wewe kajifungulie kwa mama
Si baadhi.
Tena.
mapema.
Mwezi mmoja kabla
Alafu
Aka.
anasendiwa kama sendo fulani.
Kwanza na hivi umechoka sasa hivi tumbo ndio hilo kubwa huko kwa mama.
Nenda
Nenda kwa mama.
Sasa yeye akiondoka tu
tena pale anakuaga kwa mahaba yote, ukiondoka tu shombo kinaingia pale.
mchepuko nahamia pale.
Tena unakuta wakati mwingine
Mkeo hajajifungua mchepuko umeshauhamishia ndani.
Hivi naweza kwenda na mke wangu leba?
Unaweza.
inawezekana.
Unaweza.
Unaweza tena ungekuwa unaingia ungekuwa unashika dabu hapo.
Labda mimi nikuambie tu ukweli. Naomba si uko unataka ushuhuda. Mimi nimeishi na fundi, yeye ndo amenipeleka kwenda kujifungua. Tuko wawili ndani ya nyumba.
Acha utani.
Chai iko wapi? Kaniandalia chupa hii hapa, mkoba wako huu hapa, kila kitu
Zania.
Mashallah.
ameshatenga.
Wewe.
Niko mimi na yeye tunaondoka ni saa 9 usiku.
Wawili kama macho.
Tunaelekea hospitali.
Saa 9 usiku.
Tunaingia pale, anaambia manesi, hebu nihakikishieni kwanza ni tayari au natakiwa kurudi au kuna nini. Kwa hiyo kasimama pale nasubiri, nimepimwa, nimefanywa kila kitu. Wakamwambia bwana huyu ni wa kwetu, tuachie.
Mali yetu.
Kwa hiyo kakaa pale, lakini naweza kuendelea kuwepo kidogo, kawepo kidogo pale.
Mtu ana kimuhemuhe na mtoto wake.
Yeah. Akawa kwanza anahakikisha anampigia dada, bwana nimemleta huyu hospitali muda huu ndo namkabidhisha hapa, nataka kumwacha lakini nimeona nikupe taarifa na wewe. Dada akamwambia sasa wewe kapumzike, mimi naingia hapo saa 12 kamili.
Asubuha.
Kwa hiyo ule muda ambao kaondoka pale, usingizi pia hapati. Na najaribu kukupa picha kwamba usingizi yeye hapati tena kwa sababu anataka kujua kwamba nini kitaendelea.
Kwa mtu mwenye mapenzi hawezi kupata usingizi.
Kwa muda wote anakupigia na kutext nini?
Anaendeleaje?
Text, unakunywa chai, unafanya hivi. Yani kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ndio wakati mwingine tunasema kwamba kuwa na mtu ambaye ni rafiki yako.
Mashallah. Jamani ni mimi niowe jamani, tuowe, tuowe.
Ni rafiki yako, lakini kuna mwanaume mwingine akishaona umefikia ile stage anawaita watu, anambia bwana njoo mumpeleke huyu
Wewe.
Njoo mpeleke tena.
kakaribia.
Sio watu Zania.
Lakini katika hali ya kawaida Wewe na yeye ndio ambao mnaishi na ndio mnamtarajia yule mtoto. Huwezi kumuita mtu mwingine huko, si mzazi huko, mama mwandalie vitu vyake, fanya hivyo, wakati wewe ndio unaishi naye, chumba chenu mnakijua nyie, vitu vyake unavijua vilipo, kila kitu unajua kilipo.
Kabisa. Sijui nani. Asante Zania. Wewe.
Zania. Sasa kuna mwingine mpaka unaumwa uchungu hajarudi.
Hapo ndo pabaya bibi.
Majirani wamekupeleka yeye hayupo.
Hayupo na simu apokei.
Anakuja akuta nyumba nyeupe, asubuhi mkeo kajifungua. Wapo tunayaona.
Na hata ajali
Aya jamani, ni saa 5
Tunayaona.
Wengi tunakuja mtu kashajiandaa kwamba mke wangu yuko hospitali ameenda kujifungua.
na dakika 12.
Friji limeshashona kwamba kuna vitu vya kumhudumia mke.
vya uzazi vyote.
Hivi fundi anajua kupika?
Anatakiwa kuanza kupikiwa. Kwani asipike?
Asante.
Mwindi wewe unajua kupika.
Mwindi unamchukuliaje wewe?
Unasikia Shombo?
Jamani, twende mezani Chinga, tuna wageni.
Shombo. Shombo.
Naam.
Wageni wapo, tumgeni njoo.
Mwenyeji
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 apone.
apone.
apone. Umesikia? Nikwambie Shombo, wewe ujue, lakini unapompeleka mke nyumbani kwao akasubiri kujifungua, wewe mchepuko ndio unauleta ndani. Uzazi ni kifo.
Chochote kinaweza kikatokea.
Katokea. Kilichotakiwa kwanza mwanaume, kama vile fundi alivyokuacha wewe pale. Unasikia? Alikuwa naomba.
Asante.
Lazima aombe. Jifungue kwa usalama kwa sababu lakini mchepuko uko
Tena nakuwa na hofu.
Chinga.
ndani. Wewe ndio mchepuko anaweza akafunga ukashindwa kujifungua.
Matupigia kelele bwana. Kuna kufunga.
Eh?
Laana nyingine unaweza kujiuliza, wewe mke wangu mbona amemsibu haya, kumbe wewe mwenyewe umetengeneza.
Naam.
Kumbe umeingiza
Kumbe
Unaona Shombo?
jini humo ndani.
ni kipindi cha kuwa makini kile.
Kibaya sana, kibaya sana. Na ndio maana naambia kaburi la ambaye amejifungua linafukiwa baada ya 40 kumalizika, la mtoto na mama.
Hapo sijaelewa.
Yaani ukishajifungua kaburi lako linakuwa wazi mpaka siku 40, kwa sababu kwa muda ule chochote kinaweza kikatokea kwako na mtoto.
Kabisa. Maana chochote kinaweza katokea. Kabisa.
Chinga, Chinga bana mwenyewe
Chochote kinaweza
Bana kitu gani nakwambia Shombo?
wewe Chinga subiri.
kikatokea.
Si ulikuwa na haraka.
Jamani, jamani ni saa 5 na dakika 13.
Zimefanyaje?
Tuna we.
Ni kweli. Wewe mbona unaogopa?
Shombo, hutaki kusikia nini? Watu wanatakiwa kujua.
Na ndio tunakwambia kwamba mwaka wake ukifika
Jamani, basi yaishe.
Watu wanatakiwa kujua.
uiwe hivyo. Wajua uzazi kifo.
Basi yaishe. Basi yaishe jamani. Mbona ni ubuyu tu wa kuhama nyumba mnaleta mpaka huku?
Ni ubuyu,
Ala.
Kwani ile kaburi linachimbwa?
lakini sisi tunataka tukwambie ukweli.
Kumbe Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua mipango yake.
Ya Mungu mengi.
Shombo.
Yaani mtu akiwa mjamzito mnachimba kaburi.
Shombo, umeshaambiwa uzazi ni nusu ya kifo.
Ya Mungu mengi Shombo.
Kifo.
Kabisa.
Sasa mbona anasema kaburi lake na
Sawa.
Ndio.
kwani lipo?
Hiyo ni maana halisi kabisa.
Lipo ndio. La kwako pia wewe lipo. Tena la kwako utalijengea zege.
Jamani.
Chinga, namba tuheshimiane.
La, utakufa tu.
Huo mlango utaona mdogo sasa hivi.
Utakufa tu.
Itifaki izingatiwe.
Itifaki zingatiwe.
Sasa Chinga na Shombo mtakuja kupigana humu ndani.
Atakufa tu, atakufa.
Sasa wewe jamani, ni saa 5 na dakika 14.
Zania na jambo lake.
Wewe hebu tulia bwana na wewe. Mmeshanivuruga hapo kwanza.
Kufa.
Kufa.
Kaburi tena jamani. Nyie jamani mimi
Tulikuwa tunataka kuwapanua tu wanaume wajue kwamba
Wajue.
Oh.
mwanamke wake yupo kwenye hatua hiyo, anajua ni mjamzito.
Atulie.
Hebu atulie.
tutakuja kuzungumza siku nyingine.
Tulizane haswa.
Atulie.
Tutakuja kuzungumza roles kwa Kiswahili inaitwa nini? Roles. Kazi au nini? Yaani mmeshanichanganya.
Wewe sasa.
Wajibu na majukumu.
Wajibu na majukumu ya mwanaume kipindi cha mke wake akiwa mjamzito, akiwa leba kujifungua na wakati wa uzazi.
Mpaka kujifungua.
Kungu hilo nakupa naomba nikupe kama homework.
Homework.
Ili tuje tuzungumze kinagaubaga.
Kinaga ubaga.
Kumbe nyinyi mnachimbia makaburi ati.
Ulikuwa hujui Shombo?
Mimi we
Ajue.
Tena sasa hivi anaogopa.
Subhanallah.
Subhanallah. Wewe Shombo. Zania, tumalize kwanza na jambo lako.
Zania atupe jambo lake kwanza.
Jambo lake,
Mimi nilikuwa najaribu kupita pita mitandaoni jamani. Kesho ni siku ya wanawake.
Ndio hilo hilo jambo lako,
Na katika kuadhimisha siku ya wanawake nikaona kuna baadhi ya wanawake wana tweet hasa kuhusiana na wanawake na uongozi.
Ndio.
Na hili mimi likanigusa na wakiwa wanamwangalia sasa Madam President.
Tawile.
Unajua ndo tunaadhimisha siku ya wanawake tukiwa tumemsimamisha mtu mkubwa kwenye taifa.
Oza. Oh yeah. Oh yeah. Yes, yes, yes.
Tawile.
Tukiwa yeye ni kiongozi wa nchi, ni Madam President pale.
You are talking Zania.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia zile tweet mitandaoni kwamba wanawake na uongozi, na jicho likimwangalia Madam
Tweets. Ndio.
Mama, mother
Mama.
President.
house. Anaopiga mwingi mpaka anakera.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Hassane.
Jamani, nimeona kwamba kuna Jokate mwanamke mwenzetu pale. Jamani, huyu ni mkuu wa wilaya Temeke.
Jojo.
Jojo tena jamani.
Alifanya vizuri kule Kisarawe, sasa yuko Temeke.
Karudi nyumbani.
Anasema hivi, Kuelekea mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumeona Mheshimiwa Rais amekuwa ni rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tangia ameshika nafasi hii kuna mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya kimaendeleo na kimapinduzi, na amekuwa akifanya kazi bila kuchoka. Amefanya yale ambayo yaliachwa na serikali iliyopita.
Ndiyo.
Ameanzisha yeye mwenyewe legacy yake ambayo ndiyo cha muhimu zaidi. Sio tunaelewana?
Tunaelewana.
Lakini wakati huo tunaona pia Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa klabu ya
Mtendaji wa naniliu wa
Ya
Simba.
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 Kai huyu naye Yanga anamsemea Simba kwa mazuri hadi raha eh.
We, naomba ukae kwa kutulia.
Kumbe
Kaka kutulia wewe.
Kaa kwa kutulia. Nilishasema niko neutral.
mtu kitu gani wewe?
Hayuko Yanga, yuko Simba.
Sijulikani.
Hayuko TP Mazembe.
Ah, sisi tunakufahamu. Sasa umejitahidi ndugu yangu, unamsemea Babra kwa uzuri wote huu.
Sijulikani. Mwaka naomba utulie. Naye anasema mwaka mmoja wa Rais Samia madarakani.
Nishatulia.
Ndiyo.
Anasema sekta kwa sekta. Nikiangalia mpira, sio unaelewa?
Sekta kwa sekta.
Naelewa.
Akiangalia mpira ambao yeye amechangia na anasaidia, kulikuwa na udhamini mkubwa kwenye michuano ya wanawake mwaka 2021 iliyoitwa Kombe la Samia. Ameonyesha interest isiyokuwa kwenye sekta ambazo huko nyuma zimekuwa na umuhimu, viwanda, biashara, lakini pia kwenye michezo ameonyesha umuhimu wake. Na kwa niaba ya Simba Sports Club na
Ndiyo.
Asante Zania huyo.
wadau wote kwenye mpira, tunampongeza sana Samia kwa uongozi wake wa mwaka mmoja, na pia kama mwanamke kwenye nafasi ya kuongoza taasisi, lakini pia anampongeza. Anasema nampongeza, ananionyesha mfumo imara. Vipi tunaweza kuongoza taasisi? Tunahitaji kuwa na utulivu na uvumilivu pia.
Ndiyo.
Jamani wanawake, mnahitaji kuwa na utulivu na uvumilivu pia katika nafasi za uongozi ambazo mnazo kwa sasa.
Ndiyo. Tunashukuru.
Sawa eh?
Sawa.
Wengi wamesema mambo huko, tuendelea kukuambia Shombo. Hata kama hutaki kuambiwa, tutakuambia.
Sasa mbona uchokozi?
Sio chokozi, tunajaribu tu kukuambia watu wanasema nini, hasa kuzingatia kwamba tunapoadhimisha siku ya wanawake tunajivunia kwamba kile kiti kikubwa, kiti cha nchi kile kimekaliwa na Madam President.
Kwani mimi sijui? Mbona usemi wanaume wanasema nini? Nasemaje? Mbona ulizi wanaume tunasema nini?
Wanaume.
Kuhusu siku yenu ya kesho.
Ili
Sasa eti wanawake wenzetu wanasema kwenye tweets, kwani sisi hatuna cha kusema? Sisi wenyewe tuna cha kusema kuhusu siku yenu.
Sijaona mkisema, lakini wanawake wamesema.
Hamjatupa nafasi.
wewe umesema wapi Shombo?
Mimi baadaye nitakuwa na press. Nitaitisha kuhusu siku yenu ya kesho.
Sawa. Tunashukuru. Haya. Kwa tunaelekea mezani leo.
Tunaelekea hapa.
Mezani leo. Mezani leo. Mezani leo. Mezani leo.
Haya jamani, tupo kwenye mezani leo 5:20.
Wajumbe mnasemaje kupitia 0710666984?
Ila Zania hapana.
Nilitaka kujua kwanza vijua vimezungumza.
Ila Zania hapana leo mnyosho. Huyu hapa anasema pamoja sana mpaka tamati. Jobu Mnofu wa Nzuguni, Neli kutoka Dodoma Itega, naomba jamani. Wengine wanakaa tu, baadhi ya wanaume ni Mario, mimi jifu mpya.
Au Mario sasa.
Sasa uende hata kama wewe Mario na upendo. Akabembeleza mtoto usiku kucha.
Zania jamani na chinga.
Ni vile anakuwa Mario afu tena mtoto anamdisturb usiku.
Sasa
Yaani mama kila kitu hangaike yeye.
Jamani, huyu hapa anasema kwenye vijiwe vya kahawa wale tunaowaona wanashinda pale wote wana majukumu tena, wengi wao wapo serikalini, wengine wamejiajiri nguvu na wapo wanapiga porojo tu. Mzirai Mwidame huyu.
Serikalini anafanya kazi saa ngapi?
Kumbe kuna
Au iko likizo?
Majukumu Chinga.
Atata kwa likizo. Serikalini kuanzia asubuhi mpaka jioni ipo kijiwe. Kazi ya nani?
Chinga.
Nani MC ni kwa MC, naomba
Atakuwa likizo.
Shughuli maalum.
basi. Kuna watu wana shughuli maalum MC ambazo wakati mwingine hata hazimuhitaji kuwa ofisini.
Aha. Basi. Hata mimi pia nimo kwenye shughuli maalum basi tayari.
Hivi MC hujawahi kuona hata waandishi wa habari wengine wana shughuli maalum?
Shaelewa. Nasema hivi, Madam Speaker, nishaelewa.
Ameshaelewa.
Ah, sawa.
Mimi mwenyewe shombo nielewe na shughuli yangu maalum.
Sawa, sawa.
Huyu hapa anasema habari zenu hapo mjengoni.
Njema.
Mama shikamoni, some kama Lizi kutoka Chamwino. Mimi naona mtu anaekaa kijiweni hana kazi.
Ah, Lizi.
Lista kazi zetu sisi.
Kweli Lizi. Lizi, umeshafanya uchunguzi kwenye hivyo vijua, maana tunaweza kukwambia thibitisha.
Sasa hapo kwenye uthibitisho ndo changamoto. Mambo vipi hapo studio jamani, watu wa hivyo wapo jamani, tena wengi sana kiukweli. Mimi huwa wananikera sana. Dada akipita wanamchambua huyu kama karanga kwenye ungo.
Hao wapo.
Baadhi ya watu wanaokaa vijiweni.
Sawa.
Hao wapo.
Mambo vipi kap kubwa?
Poa.
Ubuyu wa leo ni noma sana, inabidi mtuletee mtaalamu atueleze vizuri hiyo njia ya uzazi wa mpango ya kuhama ili tuweze kuwa na uzazi wa mpango. Anaitwa Agama wa Mvumi.
Ah, aisee.
Anasema kwa wanaume wengi wanaotupigia kelele wakati wa watoto wetu wakiwa wachanga, tunaomba wabadilike. Mimi Rehema Mgawa kutoka Mlali huko Kongwa. Ehe, huyu hapa anasema jamani, nimelia kimoyomoyo hapa, mmenikumbusha mwaka jana tu. Siku mbili naumwa uchungu, mume wangu ananitazama hata kuniambia jirani. Nilipozidiwa akaniambia mimi naenda kazini, jiandae ndo hospitali, nitakuagizia toyo.
Jamani.
Ehe, jamani inauma sana. Swaiba yake Shombo pande za Mdemu.
Swaibake na Shombo kabisa jamani, jamani.
Ehe, pande za Mdemu.
Pole Swaiba, ndio hivyo tena. MC anaongea hapa anasema na wanaume kila siku wabadilike jamani.
Kilimkuta kitu
Sasa wote mwonaje mwenzako anaugulia uchungu alafu unamwambia mimi naenda kazini, ngoja nitakutumia toyo, inakuwaje jamani?
toyo, alafu mtu unaona kabisa ni mama ambaye ameshajifungua na mwagizia pikipiki za nia. Tunapoelekea sasa sio. Mambo vipi hapo mjengoni? Nisome kama Mediko kutoka Mkanana, nawapenda sana hapo studio, huwa natamani niwaone live. Jamani, tuko live hapa.
Jamani tuko live Kideoni kupitia Dodoma TV channel 113 na tutazama hapo live bila chenga.
Anasema punguzeni basi sauti kidogo, huku kwetu vingamuzi vya Star Times hakuna.
Kwa hiyo
Basi tufuatilie online kama uko na simu yako ya mkononi, umeweka vocha yako ya kutosha. Jamani, uzuri ni kwamba jamani size yako tu inakutosha pia kuingia huko online.
Huko
Nenda Go Live Africa, unatupata live bila chenga.
Kabisa, kabisa.
Yaani wewe una sehemu ambayo utasema ati utupate. Hata ukiwa Marekani unatupata.
Watupata. Huyu hapa anasema kesho wanaume mnyamaze kimya, Margaret akiwa Ndachi.
We Shombo akasema leo ana press. Sasa utaki atuzungumzie sisi wanawake.
tena wanaume kesho wakae nyumbani wapike.
Wacha tuwe. Kesho sisi tuna jambo letu.
Watupikie.
Wapike wao.
We kesho tuletie chakula hapa.
Sasa nyie ibwetekeni tu hapa. Ibwetekeni tu.
Kesho tuletee chakula.
Mtaacha kodi ya meza tutapika.
Tutaacha kodi ya meza.
Tutawaachia.
Kwani tunashindwa kuacha kodi ya meza?
Hapo sasa.
Hatujashi.
Tunaacha kodi ya meza unatupikia.
Ile siku moja tu, ratiba iko pale pale. Si kesho tu.
Huyu hapa anasema kazi gani kijiweni hamna lolote, chinga mwache shombo wangu. Hey, shombo kumbe huku na mtu.
Shombo wake.
Niache
Kwani shombo wake anakaa kijiweni? Ni mwacheni ni shombo wake. Shombo kashikwa na mtu huyo?
Shombo wake.
Naomba uniache.
Na nini?
Ushaambiwa uniache.
Shombo wake.
Aya tu.
Anasema mimi nafurahi leo kuwaona Kideoni, mimi Lizi nawapenda sana kapu kubwa jamani. Tunaweka nukta hapo.
Jamani, nukta kubwa, tunaenda mezani leo.
Twende mezani.
Tunaenda mezani leo hapa.
Tuko na watu muhimu sana mjengoni.